Kwamba katika wajumbe wa kamati kuu ya tano ya mara baada ya uhuru kwa Tabora aliyebaki ni mzee wangu Mzee Kalbu. Mungu akupe maisha. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya tano ya wakati ule. Kikao kilifanyika wapi? Wasomi watawaambia, walifanya pale sasa hivi kituo cha wanafunzi Student Center. Lakini mara baada ya mkutano ule ndipo ilipodhihirika kwamba kamati kuu ya tano haikuwa pamoja. Hapo ndipo walipogawanyika. Katibu mwenezi wa wakati ule Zuberi Mtemvu akajiuzuru tano na wajumbe wake waliomfuata. Kwa hiyo walipokuja kwenye mkutano pale Mnarani, Zuberi Mtemvu hakuwepo. Kwa hiyo alikuja Nyerere na wakundi na wengine wakafanya mkutano pale. Pale ndipo palipotoka maamuzi kwamba tano lazima ingie kwenye uchaguzi kwa sifa ifuatayo. Kama tano hazitaingia kwenye uchaguzi, wakisusia uchaguzi, maana yake wakoloni watapitisha wajumbe wao kwenye bunge, wakati uliitwa Legico. Tano ikiingia kwenye uchaguzi itaandaa wanachama wake, kwa sababu walikuwa wanachama na tano haikuwa inabagua rangi, dini wala kabila. Kwa hiyo wakajipanga kwamba tano iandae wanachama katika makundi yote matatu, liwepo kundi la wazungu, liwepo kundi la Waasia na liwepo kundi la Waafrika, waingie kwenye uchaguzi, kwa sababu wale wanatabora walikuwa wameandaliwa. Kwa hiyo wale wengine walikuwa wanafuata mkumbo tu. Nyerere akisema tunafikiri lazima tano ingie kwenye uchaguzi, wale wanaitika support. Wakati ule oye ilikuwa haijaja, ilikuwa ni support. Lakini mwishoni ndipo aliposema pale Mnarani, ambapo wenyeji wale wazee ukiwauliza wanasema alikuja nyoka hakupigwa, alimalizwa kwa kukaliwa na matako, nyoka akakufa kabisa. Lakini kihistoria panakumbuka pale kwa maneno aliyosema baba wa taifa kwamba tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi na tuna uhakika tano itashinda, na kama tano ikishinda, mkoloni akikataa kutupa uhuru tutamshtaki UNO, wakati ule ni Umoja wa Mataifa kwa lugha ya kisasa. Na kama UNO watatupuuza na hawatamshurutisha mkoloni kutupa uhuru, tutamshtaki kwa Mungu. Wanahistoria wanasema Julius Kambarage Nyerere akaanza kulia na mkutano wote ukaanza kulia pale. Pale ndipo ulipo mnara wa kura tatu ziko pale, ni heshima ya mkoa wetu wa Tabora. Lakini malizie kwa historia hiyo hiyo kwamba tulipoingia kwenye uchaguzi sasa, sisi kama Tabora, Dar es Salaam ambayo ikiitwa Mzizima na Morogoro ndiyo yaliyotoa wajumbe mchanganyiko, kwamba sisi Tabora mbunge wetu wa kwanza alikuwa wakili Latan Senge, Advocate Latan Senge. Kwa hiyo sisi alikuwa Mhindi, kwa hiyo tulikuwepo. Wale weusi walikuwa kina marehemu Saidi Ali Maswanya, walikuwa magharibi kule, lakini tuliposhinda tulipewa wabunge wengine baada ya kuingia. Na kubwa sana ambalo kitabora lazima tuliseme, na kama kuna maeneo mengi alisema kwamba lile bunge la mwaka 58, katibu mkuu wa bunge lile alikuwa anaitwa katibu wa Legico, alikuwa anatoka Tabora, na alikuwa ni Chifu Haruna Rubusha, alikuwa ni katibu mkuu wa bunge kwa sasa, ndio alikuwa katibu wa Legico ile. Na tulipoingia kwenye uhuru, kwa sababu ya mchango mkubwa uliotoka Tabora, kwanza kwa kuwa na siri ya kuficha vikao na wa viongozi wetu, lakini kwa kujihamasisha na kujitoa ili kuweza kutetea uhuru ule. Ukisoma kabineti ya mwaka 61 na kabineti ya mwaka 63 na 64, Tabora ilikuwa inatoa mawaziri watatu, wawili watatu. Mmoja tulikuwa tunamhesabu wa Tabora na kama alikuwa anaitika wa Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wetu wa dini, alikuwa kiongozi wa kadiri nani jamaa pale nani pale mjini letu, msikiti gani ule walioanzisha Amnuti, Ndio mzee wangu mpaka leo yu hai, lakini Mungu amnusuru, mzee wa Ikela. Ndio walikuwa viongozi wa African Muslim Union. Walikuweko akina Kasagatugo, wakina Kaselabantu, ni viongozi wetu hao. Selabantu alikuwa mbunge wa Igunga ya sasa ambayo alitoka pale. Lakini nimalizie sasa kwa kumpongeza rais wetu, lakini wakumbushe wana majadiliano haya. Wako wengine wanasema uongozi wa mwanamke sijui huyo sivyo. Niseme kwa Tabora sivyo. Tabora imewahi kuongozwa na wanawake kwa muda mrefu ndani ya uchifu na ndani ya siasa. Ingekuwa tunafafanua uchifu na chifu yupo, engeniruhusu ningesema, lakini nataka niwakumbushe wanahistoria kwamba baada ya vita za kikabila vilivyofanyika na Wahehe, tukasema tukajenga udugu na Wanyanyembe. Wanyanyembe walimtoa mtoto wa Kinyanyembe kwenda kuolewa na chifu Mkwawa, mtoto mtaha Mnyamwezi barabara, kwa mbele anaita, kwa nyuma anakaribisha. Binti yule wakati anaenda kule Uhehe alikuwa anaitwa Ilagila. Alipofariki chifu kule, aliporudi nyumbani huku Unyanyembe, wazee wenyeji wa eneo hilo waliamua yeye ndio atawale. Akawaambia, baba yangu amekufa Isike Mwana Kiyungi kwa sababu ya ugomvi wa wazungu na utawala. Na mimi nitumie nafasi hii kwa sababu tuko kwenye ukumbi wa Isike Mwana Kiyungi kumpongeza kwa dhati. Nakumbuka baadhi ya methali ya Kinyanyembe alizokuwa akizisema nilizozikuta na mimi, kwamba ndiye chifu aliyeapa kwamba atakufa bila kuongea na mzungu, na akasema ndafeki bona nisoke, kwa sababu yeye alikuwa anaamini wazungu wote ni albino, hakuwa anahesabu ni watu wa kawaida. Kwa hiyo Ilagila aliporudi Unyanyembe hapa, wazee walipoamua kwamba atawale na akakataa, wakamlazimisha, na ndipo alipobadili jina, wenyeji wakamwita Mkasiwa. Mkasiwa alikuwa mwanamke. Sasa unaposema Nyamwezi wa Tanzania, nasema maana yake ni sisi tulikuwa na Mkasiwa mwanamke katawala Unyanyembe huu kabla ya chifu huyu wanne, nafikiri wanne ndio wewe ndio. Hatuko kwenye historia hiyo, lakini nachotaka kuambia kwamba walikuwepo hata wabunge. Sisi tulikuwa na wabunge baada ya Kaselabantu kuondoka kule Igunga, alitawala Mariam Machibya. Mariam Machibya kwani alikuwa mwanaume? Alikuwepo. Lakini kabla ya mzee, nafikiri yule alianza mzee Amina Maufi alianza kabla ya tano kamati kuu. Wakati ule kamati kuu, wale wapenzi wa siasa jifunzeni hili, kulikuwa hakuna kujaza fomu. Ilikuwa kwenye mkutano mkuu kama huu, ukifika unatajwa mkoa, mnapendekeza mjumbe mmoja wa kuingia kwenye kamati kuu. Ule mkoa unajadiliana, unasema sisi tunampendekeza fulani, wanaitika support, biashara inaisha. Wamehudhuria mkutano mkuu wa 67 au 68 vile, mkoa wetu wa Tabora akasimama mama mmoja, amefariki juzi tu, watu wa Nzega wanamkumbuka, alikuwa anaitwa Amina Maufi. Kasimama bonge la mama na kilemba chake juu, akasema, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, sisi wajumbe wa mkoa wa Tabora tunampendekeza mama shupavu kuingia kamati kuu, anaitwa Amina Maufi. Watu kimya, wasiomfahamu ndio mimi hapa. Sasa lilikuwa pana na kilemba likitingisha hivi maziwa yakichuka, unafikiri utaona ni mtoto, kumbe.
Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Lazima uhuru wowote ule ambao utakuwa nao lazima uwe na mipaka, yani there is a behavioral ama biological limit. Na maneno yake Ishmael yanafanana sana na muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anajaribu kutoa tafsiri ya uhuru kwenye maandiko yake ya uhuru na maendeleo, kwamba uhuru ni ile hali ya watu kuweza kujitawala, kujipangia mambo yao bila kuwa wameingiliwa na mtu mwingine ambaye si Mtanzania. Kwa hiyo alijaribu kuelezea uhuru katika makundi walau matatu, kwamba kuna ule uhuru wa nchi ambapo wananchi wa Kitanzania wa Kitanganyika kipindi kile wanaweza wakajiamulia wakapanga maisha yao bila ya kuingiliwa na mtu mwingine ambaye si Mtanzania. Lakini akasema kwamba kuna uhuru mwingine ambao ni Ni wa kutosumbuliwa na maradhi, njaa na umaskini. Huu nao alisema kwamba ni uhuru. Mtu anapokuwa hawezi kusumbuliwa maradhi, umaskini na njaa, ile nayo ni hatua kubwa sana katika uhuru. Lakini akazungumzia vile vile uhuru wa mtu binafsi, ule uhuru wa kiraia, ile haki ya mtu kuheshimika kama watu wengine wanavyoheshimika, lakini kuweza kushiriki katika maamuzi yanayohusu maisha yake ya kila siku, lakini akizingatia kwamba anafanya hayo yote kwa kuzingatia taratibu za nchi. Hakuna uhuru wowote ambao unaweza ukafanya mambo yote bila kuzingatia utaratibu wa nchi. Sasa ukija kuangalia dhana ya maendeleo nini? Dhana ya maendeleo nayo imekuwa na tafsiri mbalimbali duniani kote. Kuna tafsiri zinatolewa juu ya nini kinaitwa maendeleo. Watanzania tunavyotoa tafsiri ya maendeleo inawezekana ikawa tofauti sana na watu wa Asia, inawezekana ikawa tofauti sana na Ulaya, inawezekana ikawa tofauti sana na Waamerika. Tafsiri ya mwalimu aliyoizungumzia ya maendeleo, anasema maendeleo lazima yawe inahusu watu, na anachojaribu kutuambia anasema kwamba tukiona vitu kama mabarabara, majengo, ongezeko la mazao, yale yanawezekana yasiwe maendeleo moja kwa moja, ila zikawa ni zana, ni vyombo vinavyosaidia kuleta maendeleo. Anajaribu kusema kwamba kwa mfano tukiboresha barabara zetu, tukaongeza barabara nyingi zaidi, zinaweza zikatumika kama nyenzo muhimu ya watu kusafiri, watu huru kuweza kusafiri, na wanaweza kusafirisha bidhaa zao kwenda masokoni na wakapata chochote cha kuja kuboresha maisha yao. Ile kwake ni walau inaonekana kama maendeleo. Lakini tunapojenga mashule makubwa, alizungumza mwalimu, majengo tumejenga madarasa makubwa mazuri, yakitumika vizuri kuongezea elimu na ujuzi kwa vijana wetu, ile tayari ni maendeleo.